Katika mambo aliyoyataja Mtume alayhi salam katika khutba yake ile, ndiyo maana tunaita khutba ya kihistoria, alizungumzia masala ya tauhid, as-siyana litauhid walhimayatu lijanabihi watahdhiru min ash-shirki bishatta anwa'ihi. Mtume alayhi salam alizungumzia tauhid na akaihami tauhid na akatahadharisha mambo ya shirkiyat kwa kusema kwamba sheitani ameshakata tamaa ya kuabudiwa katika miji ya Arab, kwa sababu watu wameshaiacha shirki na kuitupilia mbali. Watu wote ni muwahidun, wanamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan, miongoni mwa kumbukumbu za kukumbuka katika masiku haya ni kukumbuka haya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam akitahadharisha ashirk. Ma'al asaf, kwa masikitiko ndugu zangu Waislamu, jamii iliyotuzunguka, Waislamu wenzetu wake kwa waume, bado pana makundi makubwa makubwa ya watu yamebobea katika mambo ya shirkiyat. Yad'una ghaira Allah, wanamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yastaghithuna bilqubur wa bil amwat, watu wanaomba kuokolewa kupitia makaburi na maiti waliokufa. Watu bado wanaendekeza mizimu, mambo ya matambiko. Mtu hafanyi shughuli mpaka akaroge. Mtu hawezi kukaa bila kuvaa hirizi au amvalishe mwanawe, mabangili ya kishirikina, dawa za kukopera, mambo kadha wa kadha ya shirkiyat tunayo katika jamii zetu. Na wenye kuyafanya haya ni watu waliobeba majina ya Kiislamu. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Manabii wa Allah waliletwa katika miji na kwa watu ili wafundishe watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na waache ibada za taghut. Mambo ya shirki hayana nafasi katika jamii. Leo washirikina wanajisifu. Leo mtu anakwenda kwenye shirki bila kificho akitangaza, na watu wakishindana kwa waganga. Allah Allah ya ibadallah, ashirk dhanbun adhim, ni dhambi kubwa lisilosamehewa ikiwa mtu atakufa hajatubia. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa. Haya ameyakemea Mtume alayhi salatu wasalam katika khutba yake. Tunayo katika jamii zetu, tukome, tuache mambo ya shirkiyat. Ule ni ukafiri. Lau unakufa katika vilinge vya shirki au katika nyoyo za kuamini shirki, anta min ahli an-nar in lam tatub. Wallahi, kwa mafundisho ya Uislamu, wewe ni mtu wa motoni ikiwa hujatubia. Tunazungumza haya kwa kinywa kipana, wala hakuna kurembana. Shirki haina lugha nyingine. Ashirku nar, shirki ni moto. Walmushrikuna min ahli an-nar, washirikina ni watu wa motoni, hata kama wana majina ya Kiislamu, wamejaa alama za sijida katika mapaji ya uso, lakini ni mushrikun, ni watu wa ramli. Jambo hili ni jambo ovu kabisa, alikemea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunatakiwa tulikemee kweli kweli.